Kabisa ni kuelekea kwenye tukio la leo. Leo tunaadhimisha UWT siku ya mwanamke duniani. Wakati ya kiserikali itafanyika tarehe ngapi? Tarehe 8. Kwa hiyo kabla yao sisi tunaanza kuonyesha kwamba sisi UWT ndio wanawake wenyewe, si ndio jamani?
Ndio.
Lazima tuanze sisi chama kubwa, baadaye tunaenda kwenye serikali yetu. CCM oye! Kauli mbiu ya leo kama alivyosema katibu ni haki ya wanawake na wasichana ni msingi wa maendeleo jumuishi kuelekea 2050. Hapo vipi? Nafikiri kauli mbiu hii inatuhamasisha sisi wanawake kujua haki zetu, kujua haki zetu pamoja na wasichana wetu. Kwa hiyo akina mama, kupitia kauli mbiu hii, twendeni tujitambue kwamba haki zetu ni zipi kiutaratibu, sio kwa ubabe. CCM oye!
Oye.
Tunapokuwa majumbani kwetu na waume zetu, tuone waume zetu wanatupa haki zetu, au mimi kama mwanamke haki yangu kwenye serikali huku inafanyiwa haki, naipata? CCM oye!
Oye.
Tunapokuwa kwenye vyombo ambavyo tunaita kama mahakama, tukipeleka malalamiko yetu, je, nafanyiwa haki? Usije ukadhulumika eti kwa sababu wewe ni mwanamke. Angalia kesi jinsi inavyoendeshwa, kama kweli inaendeshwa kwa haki. CCM oye!
Oye.
Ukiona inapindapinda kwa kigezo kwamba wewe uliolalamika ni mwanamke, au hata kama ameanza kulalamika yeye, kuanza kulalamika sio ndo kupata haki. Angalia hukumu jinsi inavyotoka, ni haki. Lakini kuna kitu wamesema kutengana kwenye ndoa zetu, tunapogawana vitu baada ya kutengana, unatendewa haki? Mimi nafikiri haya yote huwa tunaongea kila tunapokutana, si ndio jamani? Kwa hiyo leo sisi kama wanawake lazima tukumbushane kwamba tupambanie haki zetu, lakini pia tupambanie haki za wasichana wetu. Tunaposema wasichana wetu ni kama wale wanafunzi, tuone wanafunzi wetu wanasoma, wanatimiza ndoto zao. Lakini usikubali wewe kama mzazi mwanao akakatishwa ndoto, utakuwa hujamtendea haki au hujafuatilia haki ya msichana huyu. CCM oye!
Oye.
Lakini pamoja na hayo, wewe kama mzazi hakikisha msichana huyu anapata mahitaji yote wakati wa usichana wake. Kama anasoma, hakikisha huduma, vifaa vyote vya shule anapata. Lakini unampa haki ya kumwelimisha kwamba anatakiwa awe msichana wa aina gani. Usimwache mwanao anaharibiwa tu usichana wake. Naomba mtunze mwanao ili msichana wake aufurahie. CCM oye!
Oye.
Kina mama, mimi naomba sana, sisi ndio walezi wakubwa wa majumba yetu haya na miji yetu. Tuna shida kweli ya maadili kwa watoto wetu na jamii inayotuzunguka. Mimi naomba kutumia jukwaa hili leo hii niweze kuwakumbusha ndugu zangu wa mama kwamba tukajitahidi tunavyoweza kurekebisha jamii ndani ya familia zetu kwanza, ili zikitoka nje wengine waendelee kurekebisha.
Nipo hapa leo kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kichama tunafanyia kwenye kata ya Chanikanguo. Mimi kama mwanamke Nawaomba sana wazazi wenzangu, mama zangu na ndugu zangu, wanawake wote nchini Tanzania, tunatakiwa kwanza tuwe makini na watoto wetu, tuwalee watoto wetu kwa maadili. Tukumbuke na sisi tumelelewa na maadili yaliyo mema. Kwa hiyo kama sisi tumelelewa kwa maadili yaliyo mema, na sisi tuwarithishe watoto wetu maadili yaliyo mema ambayo yatawafanya waendelee kuishi wakiwa kwenye imani ya dini yoyote, lakini wakiwa wanajiamini kama watoto wa kike. Na hapa sasa naongea kama mwanamke mama, naomba niseme tu kwa mwanamke yoyote mwenye mtoto, awe mwanaume awe mwanamke, tunatakiwa watoto wetu tuwafunze maadili ambaye sisi tumelelewa nayo, tumekuwa nayo, kwa sababu sasa hivi maadili yamepungua, maadili yamepotea, yale tuliyorithishwa sisi yote yamepotea.